Agano, navunja agano, naivunja agano, navunja magano, navunja magano, nateketeza maipata, naipata, naipata ndoa, naipata ndoa, naipata ndoa, naipata ndoa, napata nafsi ya Meli, naipata nafsi ya Meli, naipata nafsi ya Meli, naipata nafsi ya kike, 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 touch, nafsi ya kike, nafsi ya kike, Meli njoo, Meli njoo, Meli njoo, Meli njoo, naua majini wote, naua mizimu, naua kwa jina Yesu. Na mara saba, Meli awe hapa, Meli njoo, moja, mbili. Touch. Kumbukumbu, touch. Kufa. Nafsi ya mwanamume, joka kutokea kuzimu, ufe. Piga radi kijini aliyozaliwa, ninaachia radi. Touch. Kufa. Kufa. Matoto ya kijini, ninaachia moto. Siwezi kuwasamehe. Kwa nini umemzalisha huyu? Na hesabu mara tatu, matoto yote yapigwe radi ya kauke. Moja, mbili, tatu. Huko yanawaka moto hayo.
Hello, shalom, shalom. I greet you in the name of Jesus. Niite Jacqueline. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Mikasa na Shuhuda. Lakini before I continue, unautambua uwepo wako wewe mdau wangu au mtazamaji wangu. Najua kuna wakati ulikuwa unasubiria sana kipindi cha Mikasa na Shuhuda na umekuwa haukioni mtandaoni. Not us, but ni mambo ya mitandao. YouTube kidogo ilikuwa inasumbua sumbua, lakini sasa hivi mambo yako vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa utakuwa unatuona tukiwa kwenye vipindi vya Mikasa na Shuhuda mara kwa mara. Lakini pia napenda niwashukuru sana wale wadau wangu, watazamaji wangu ambao wamefuatilia vipindi vyetu vya mafundisho vya TIC. Nawapenda sana. Kama mnavyoweza kuona, Mungu amenipa neema mpaka kufika hapa. Haikuwa kazi rahisi, lakini ni Bwana tu kupitia mtu wake wa Mungu Apostle Bm Maziwa. Na kuombea hata na wewe pia ambaye unanifuatilia mimi, Yesu akupe neema ya kukuinua kwa viwango vikubwa zaidi. Lakini pia do not forget to subscribe on your channel. Ukiingia YouTube, please subscribe, alafu unatuma link, tunasaidiana kufanya uinjilisti kwenye mitandao ya kijamii, na ukifanya hivyo pia Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Sasa leo mu studio niko na mgeni wangu ambaye huyu binti amepitia mikasa mingi na mikubwa kabisa. Natumaini kupitia simulizi yake utajifunza vitu vingi na utavuka zaidi ya hapo. Lakini before sijamleta kwako ajiintroduce ili aweze kutupa simulizi, siko peke yangu studio, niko na babangu kipenzi, babangu Apostle Maziwa. Tafadhali karibu wasalimie watu ili tuendelee.
Shalom, habari za kwako? Naitwa Apostle Maziwa. Karibu kwenye kipindi cha Mikasa na Shuhuda. Tuko na Meli hapa na shuhuda nzuri sana nzito ambazo kwa kadri utakavyokuwa unasikiliza zitakujenga, zitakutoa hatua ya kwanza, zitakupeleka hatua nyingine ya pili.
Yes.
Kama kuna mtu ambaye ni rafiki yako, unaweza kumtumia link ili aweze kuangalia kipindi pia na yeye ajifunze vitu fulani fulani. Inawezekana kila atakachozungumza Meli ikamponya mtu ambaye unayemfahamu. Kwa hiyo nakukaribisha, karibu sana, Mungu akubariki sana.
Jainas Mary, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Mikasa na Shuhuda.
Thank you.
Watazamaji wangu au mtazamaji wangu angetamani kujua majina yako kamili, alafu tupe simulizi ya maisha yako ambayo umepitia. Karibu.
Yes. Naitwa Mary Patrick Paul, ni Mtanzania, nimezaliwa Mwanza National. Ni binti mwenye umri wa miaka 19.
Okay.
Ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoniona sasa hivi nina shine, napendeza, ni kwa sababu ya upako uliotulia mahali hapa.
Yeah.
Amina.
Amen.
Ni binti wa nne kuzaliwa kwetu, lakini wakati wa kuzaliwa kwangu mama yangu alipitia misukosuko mingi sana. Naomba nikwambie hapo ndugu mtazamaji, unapoona umezaa mtoto au umejifungua mtoto afu matatizo yakawa kwako sana, matatizo yakazidi kuwa mengi sana, huyo mtoto ana kipawa. Amina, ana kipawa, anakuwa ana kitu ambacho mashetani wamekiona hivyo wanaharibu ili kusudi asiweze kuendelea tena mbele. Nilipozaliwa mimi ndipo matatizo yalianza. Kwa mfano, wakati wa kuzaliwa tu Mama yangu alipoteza fahamu kwa masaa 8 bila kuamka. Ikafikia hatua hadi watu wakafikiri maybe amefariki sasa huyu mama, lakini haikuwa hivyo. Wakati huo mashetani au mapepo au watu wa kuzimu ndipo walipokuwa wakifanya kazi yao ya kunichukua mimi na kunibadilisha. Ili labda tu nikwambie, inawezekana kabisa kubadilishwa, ukabadilishiwa mtoto. Ewe mama unajifungua, ewe mama wenye watoto wako, una uwezekano mkubwa sana wa kubadilishiwa watoto na ukaishi na viumbe ambao si watoto wako.
Kwamba mtu anaweza akazaa mtoto alafu yule mtoto akabadilishwa. Hem, tuelezee vizuri hapo.
Yes, inakaa hivi. Wakati umejifungua yule mtoto, ewe mama, mapepo hutumwa au mashetani hutumwa. Maki ndo kazi moja nilikuwa nafanya. Wanakuja wanabadilisha nafsi ya yule mtoto aliyeko kule ndani. Wanatoa mtoto wako. Kwa mfano, mimi Mary Mary nilipozaliwa, walichukua nafsi ya Mary, wakachukua nafsi yake, wakaibeba mule ndani, then wakaeka nafsi.
Kiumbe kingine, nafsi nyingine.
Yes. Yes.
Maana yake ni mtu umezaliwa, nafsi yako wanaichukua kwa maana ya uwewe, si ndio eh?
Yes.
Wanakupeleka kuzimu alafu wanaweka kitu kingine ndani.
Yes.
Ehe.
Ndani mule wanaweza wakaweka jinsia yoyote wanaojisikia. Ndio tunakuja tunasikia kwa habari ya tomboi. Hakunaga Mungu ameumba tomboi kwenye hii dunia.
Okay.
Lakini mashetani ndio wanaotengeneza au matomboi kuwaweka kwenye hii dunia.
Okay.
Hapo inakaa hivi. Wakati wa kutoa nafsi ile anabadilisha nafsi.
Okay.
Unakuta amebeba nafsi ya mtoto wa kiume, anang'ang'aniza ishi kwenye mwili wa mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Okay. Okay.
Yes, inakuwa hivi.
Kwa hiyo ukazaliwa.
Yes, nikazaliwa hivyo, mwili ukaanza kuishi sasa. Naomba nivae uhusika wa Ali ili kusudi niweze kukusimulia uweze kuelewa.
Okay.
Nikazaliwa, nikaishi kwenye hii dunia. Lakini katika umri wa miaka kama miwili, mitatu, kwa historia nilivyosimuliwa na mama, alikuwa anadai nilikuwa kama, unajua watoto ndondocha wale, hivyo.
Kama uko vizuri.
Siko vizuri, udelele nini, sieleweki. Akadai kati ya watoto wangu niliwahi kujifungua au kuzaa, huyu ndio mtoto mjinga kati ya watoto.
Mama anasema.
Yes, sijai kuona mtoto mjinga wa hivi. Nikisimamishwa sisimami, yani mpaka umri wa kusimama umefika sisimami, siko stable yani.
Okay.
Yes. Nimekaa, nimekuwa, nimesoma darasa la kwanza, la pili.
Okay, Mary, twende polepole.
Yes.
Kuna baadhi ya wamama wengi wamezaa watoto, lakini anapomzaa mtoto, mtoto anakuwa na mwaka labda kwa mfano labda mmoja hivi, miaka labda miwili, mtoto anakuwa tembei, amedumaa.
Yes.
Labda anafikia miaka mitatu minne, mtoto hawezi kutembea, anakuwa kama vile amepoza poza hivi. Wamama wa namna hiyo wako wengi sana.
Kweli.
Ina maana kwamba yule anakuwa si mtoto, si ndio?
Yes, tayari pale kuna vitu tayari vimefanyika.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Yes, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu tayari vinakuwa vimefanyika. Yule mtoto anakuwa si wako tena.
Okay.
Na ndugu mtazamaji, labda nikushauri, kama ni mtoto wako anapitia hizo situation, mbebe mapema, mpeleke katika makanisa tofauti tofauti akaombewe, au mpeleke katika kanisa akaombewe. Maana ukimpeleka hospitalini hawana cha kukusaidia.
Kweli.
Yes. Hakuna daktari anayeweza kumdhibiti shetani.
Hapana.
Yes.
Okay. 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 Ehe.
Yes.
Kwa hiyo ukakua.
Nikakuwa, nikafikia wakati wa kupelekwa shuleni, na nikapelekwa katika shule moja iko hapo National, naita Nyakato. Nimepelekwa darasa la kwanza, siwezi kusoma, sitaki kusoma, nalia, tunalia darasani, yani nalia, siwezi kusoma, sitaki kusoma, ndo maana yake. Nalia sana, nalia sana, nalia sana, nalia sana. Lakini malezi pia niliokuwa nimelelewa, nguo labda nilizokuwa navalishwa au nguo nilizokuwa napenda kuvaa za kiume sana.
Ukiwa mdogo.
Mdogo, vipensi, suruali and so on and so forth. Shuleni nikaanza kuvalishwa gauni. Ndio shida ilipoanzia. Nikivalishwa gauni nikapelekwa shule, nalia sana, sitaki kuvaa gauni, of course.
Oh.
Hapo ukiwa na miaka mingapi? Darasa la kwanza.
Kama miaka saba, yes. Nikawa nakataa kuvaa hizo nguo. Nakataa, nakataa. Sasa wakaona kama ni ule utoto tu.
Okay.
Basi wakawa wananibaia nguo za namna hiyo hiyo. Nikitaka nguo nabaiwa nguo za kiume nini, nakuwa navaa, nashindia, navaa, navaa. Shuleni mwalimu ikawa tafalani, ikabidi wanishonee nguo ya kiume.
Ehe.
Nikaanza kusoma.
Shuleni wakakushonea nguo ya kiume, ndipo ukakubali kusoma.
Yes. Yes. Yes, kapensi nikawa navaa.
Ehe.
Naenda shule nasoma, lakini kusoma sasa, yani pale kwenye kusoma sasa ndio inakuja changamoto.
Sisomi yani. Niko pale labda niandike vitu ninavyojisikia mwenyewe. Siko kama wanafunzi wengine kwamba wamekaa wameconcentrate, yes, yes tunatafuta elimu na nini na nini. Na kwa mimi nimekaa tu, kazi yangu labda kuwashangaa, kuwakorofisha. Make Ali alikuwa mkorofi. Kwa hiyo mwili wangu mimi unafanya ukorofi sana. Nilikuwa mkorofi sana.
Excuse me hapo, labda naomba ujaribu kumsaidia msikilizaji au mtazamaji wangu kwa upande wa Ali.
Yes.
Yaani what is going on kwenye mwili wako kuwemo Ali, kwamba ulipozaliwa wewe ulivyoondolewa ndo akawekwa huyo kiumbe wa kiume anaitwa Ali ndani yako, ndo akaanza kusurvive ndani yako.
Yes, iko hivyo.
Okay?
Ali ndo alikuwa akiishi ndani ya mwili. Kwa hivyo matendo ya mwili yalikuwa ni ya kiume.
Okay.
Yes, yes.
Kwa sababu wimo wa kiume. Okay.
Haiwezekani mtoto wa kiume ukamng'ang'aniza kuvaa sketi. Ni kitu ambako hakipo. Kwa hiyo alikuwa anakataa, anagoma sana, anagoma, anagoma, hataki. Nimesoma mwili wangu nilikuwa mkorofi of course. Mkorofi sana. Sio kidogo. Ninaposema ukorofi, ndugu mtazamaji, na maisha ukorofi ule wenyewe sio mdogo. Ukorofi sana.
Okay.
Na darasani nilikuwa sina rafiki mtoto wa kike. Yaani maki nikisema hata niongee na mtoto wa kike hata kidogo tu, yaani ni dakika mbili nitaona amenikwaza, nitampiga.
Okay.
Mkono mrefu, yani ni mkorofi, nitampiga, nitamdhalilisha na nini na nini, nitafanya hivyo vyote. Hivyo vyote ni vitendo vilifanywa na Ali akiwa ndani ya mwili wangu.
Wakati huo nafsi yako iko kuzimu.
Yes, ikiwa inaishi huko. Nimesoma mpaka darasa la 7 nikamaliza, lakini nilipofika darasa la 4 wakasema amekuwa, haiwezekani aendelee kuvaa pensi. Wakagomba sana walimu nini, wakagoma, wakakataa. Mtoto wa kike avae kike, mtoto wa kiume avae kiume. Wakawa wameshona sketi. Hasa nilivyokuwa nikishonewa sketi, mambo niliyokuwa nayafanya. Navaa sketi lakini matendo yangu sio ya sketi.
Okay.
Navaa sketi, naenda shule kama pambo, lakini nikirudi nyumbani siwezi kuvaa sketi tena.
Unavaa pants.
Nitavaa, yes, navaa suruali, pants hivyo. Nimeishi hivyo, nimesoma, nimemaliza darasa la 7 hapo, nikakaa nikapangiwa shule kidato cha kwanza. Hapo sasa nikaanza kusoma kidato cha kwanza. Niko nasoma, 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 nasoma. Nimevaa uhusika wa Ali akiwa ndani ya mwili wangu.
Ali maana yake ni roho ya kiume, ni nafsi ya kiume iliyokuwa imewekwa ndani ya huu mwili.
Ndio.
Nafikiri unaelewa eh? Ni nafsi ya kiume ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya huu mwili.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kuwekwa hiyo nafsi ndani ya mwili wa huyu binti, akawa na tabia za kiume kama ambavyo unaweza kusikia baadhi ya wadada watoto wa kike wanaitwa matomboi. Kwa hiyo akawa na zile kacha za kiume.
Yes.
Nafikiri unaelewa eh?
Yes.
Fuatilia story mpaka mwisho utagundua kitu.
Bas nimekaa, marafiki zangu pia wakaendelea kuwa ni watoto wa kiume wengi wengi wengi. Sasa tulipofika kule sekondari tukakutana na vijana wanajiita ni wahuni. Hilo kundi sana ndo likawa yani marafiki zangu, yani hakuna kunikolomea pale shule, hakuna kufanya kitu chochote yani. Ukinikolomea mimi nakupiga au nakusema kwa hiyo nakupiga. Yani hivyo nikajiunga na au nirahisishe lugha niseme nikajiunga na kikundi cha watu wakorofi.
Okay.
Nikawa nao kama marafiki zangu. Ikawa ni usumbufu sana hata kwa mama yangu. Maana watu walikuwa wakija nyumbani wengi kunitembelea, watoto wa kiume, watoto wa kiume, watoto wa kiume kila siku. Yeye akizingatia na niona mimi ni mdada, kwa nini niwe na watoto wa kiume marafiki wengi kuliko wa kike? Akawa anagomba sana na mind sana. Sio vizuri, anamchukua Ali pale anakaa naye anaanza kumuelekeza. Sio vizuri. Haitaki 1 2 3 4 5 6 7. Lakini far from that nilikuwa sifanyi kazi za kike. Siwezi. Yaani kunikuta na deki hivi naosha vyombo, hapana. Utakuta mama sometimes ananiagiza, "Hey Mary, yes, osha vyombo." Naambia sawa mama, lakini nitazunguka tu nyuma nitatoroka. Yaani siwezi, nitatoroka, nitakimbia. Ikafikia sehemu mbaya sana, tulikuwa tunaenda kwenye miziki. Miziki usiku. Utasikia wamekuja pale wanaanza kuita, "Oh wewe, toka bana, kuna bugi sehemu fulani, twende." Yaani siogopi eti sijau nikamwambia mama mimi naondoka. No, natoka tu, natoka naondoka. Nenda kwenye muziki, sometimes narudi saa 5 usiku, saa 8 usiku, saa 9, yani muda wowote ule tu. Muziki utakapoishia ndo nitakaporudi nyumbani. Na wakati tunaenda kucheza muziki, yani mimi nakuwa yani kama wa kiume na wadada nini, yani mambo yako hivyo. Tunacheza muziki, tunacheza, Tunarudi nyumbani. Nilikuwa nikirudi nyumbani mama anapiga sana, anapiga sana. Na bro wangu mmoja ni mkali sana, anamuita, huyu mtoto amenishinda, ni form 1 lakini ameshakuwa kama mtu mzima, sijui njoo. Anakuja na mikanda na waya, anapiga anapiga anapiga, lakini
Hakuna
Hausikii.
sisikii.
mafanikio.
Yani atanipiga akitoka tu na mimi natoka. Ananipiga mimi, ananipiga, natoka na mimi naondoka. Yani ilikuwa hivyo of course. Na nilikuwa naona tu naweza kumanage huku kumpiga, yani kaka mkubwa sana, lakini sasa sinaweza kumanage kumpiga, nitakuja nimpige siku moja. 15.
15.
Yes. Tukawafuata huko mtaani kwao, tukawavuruga, yani walifunga maduka hiyo siku. Yani hadi watu kwa mfano hivi tupita hapo Pasiansi, watu wafunge, yani tulikuwa wengi kama kijiji, tunapita tunakimbia hivi. Umeshika kapensi hapa unakimbia, bomba la kisu aina ya panga umeshikilia hivi, unakimbia unakimbia. Tukapita hapo tukawakimbiza, yani atakayeshikwa anachomwa kisu au anakatwa. Nakumbuka hiyo siku ni brother mmoja alipoteza mkono wake, alikatwa mkono ukadondoka hapo hapo chini. Ndio.
Kweli.
Ndio.
Na kile kikundi chako.
Yeah. Yaani kutokea hapo hawakuwahi kunikimbiza tena. Wakawa wakiniona, Meli ni aje?
Yule blaza mkono dondoka kabisa.
Ana mkono mpaka leo, yuko hapo ni.
Amkamatwa na polisi.
Yaani polisi wenyewe wanaelewa vagi. So wanasubiaga vagi litulie ndo wanakuja.
Polisi.
Sasa likitulia watu wameshaingia ndani kwao. Kila mtu yani so unakuta walikuwa wamevaa kiuni. Anaingia ndani kwao, anachukua suruali ya kitambaa anavaa. Anavaa na shati kama vile mtakatifu, anaanza kutembea pale vizuri vizuri hivi. Kwa
Mnaona kama hamjui kama ni muhuni.
yes, unakuwa hujui kama ni muhuni. Umeona?
Kwa polisi wenyewe walikuwa pia anaogopa lile vogi lile. Vogi vagi.
Vagi lo vagi.
Vagi.
Yani wakiamsha vagi pale, polisi wanataka kujificha kwanza, wanasubiri kitulia, wanakuja kuokota aliyeumia. Wanabeba hivyo. Tukaishi hivyo, tukasoma. Nimefika tukawa tunaongea tu vizuri, wakawa na wenyewe marafiki zangu, kwa nikaongeza kundi la watoto wa kiume. Nikawa na makundi mengi. Hadi wakawa nitawa makundi, yani class hivi mdada eti kuja akaniambia, sijui wale wadada wanatukananaga, sijui wanafanyana hivi. Hapana. Yaani ukifanya una kofi, umepigwa, umelia, na hata ukisema kwa mwalimu haisaidii. Yaani ukisema naenda pale na la, natandikwa fimbo.
Unaumia?
Hapana. Nachapwa.
Haumii. Kwa sababu anayekaa humo ni kiumbe mwingine.
Nalia. Yes. Labda tu upige kelele kumpa moyo anayekuchapa.
Yaani kwamba mwalimu ahisi unaumia lakini
Yes. Haumii. Chapa chapa naondoka. Na nikishachapwa, jua yani wewe una alama. Enda kuna milima fulani kama mtu anapata Nyanguru kule, Maina kwa mbele. Tukaenda kule pango dogo hivi mule chini. Tukavuta bangi, tukawa tunaiambia hivi. Kitoka tutoka tumeinama, maana tukawa tumeingia tumeinama, sasa kuna jiwe tukaogopa kila tuangalia kupita hivyo tutashika. Tukawa tunaiambia hivi, unavuta tukitoka tutoka tumeinama. Tukitoka tumeinama hivyo.
Unaivuta unakuwa unaiambia nikitoka
Tutoka nimeinama. Basi bana tukatoka kweli, tukavuta tukamaliza kuvuta. Tukatoka tumeinama. Tuliinama hapo mpaka senta kwa watu. Wanatoka tumeinama shule. Wanatushikia wanatunyanyua. Nini? Tuache tutajigonga.
Bangi mliambia kwamba
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.